Salama huwa anajisikia raha kabisa. Yaani
Umekosa?
oh, hujaficha kitu nyuma huko bwana wewe.
Hapana.
Hebu niangalie kidogo.
Basi bwana, nikueleze yule bwana Kuwadi.
Ehe. Nani tena?
Ah, humjui mimi mpaka niseme.
Wewe.
Wamemkamata bwana.
Bana, wamemkamata bwana.
Anakualia mke wa mtu.
Ah?
Hatari.
Mke wa mtu.
Eh.
Sasa unajua ya mambo haya sio ya mchezo unajua. Mimi kuna kijana juzi juzi kati hapa kafanya balaa mtaani hapo nakwambia.
Mm. Mm.
Umepatia.
Eh.
Kijana katembea na mke wa mtu bwana.
Ha?
Nakwambiaje? Yaani yule kijana bora alivyofanya kwa yule mtu.
Ah.
Light angekufanya kwangu.
Aha.
Mwanange furahi.
Angefurahi, ungemfanya nini?
Ningefanyaje?
Ungemfanya nini?
Angenizalia watoto hawa wawili.
Wawili. Huyo
Huyo
alikuwa na mkeo.
alikuwa na mke wangu. Angenizalia watoto hawa wawili.
Hatari hiyo.
Ningefanya hivi.
Na huyo angefanya hivi.
Unaogopa nini sasa?
Unafikiri utaogopa nini? Wewe unakaa vizuri.
Wewe naye mwoga. Hapa.
Ah, umepata.
Nimepata. Haya mambo unajua muda mrefu sana sijacheza. Mbona siku hizi unaniotea?
Mahaba ya siku hizi maridadi sana, maridadi sana.
Jamaa yetu.
Mahaba ya siku hizi maridadi sana, maridadi sana.
Ah. Oh, wewe
Oha.
vipi tena?
Utapitana hapa kama magari mabovu. Ha?
Au umemaliza? Umemaliza nyumba yako?
Mahaba ya siku hizi maridadi sana, maridadi sana.
Dadi sana, maridadi sana. Maridadi sana, mahaba siku
Mahaba ya siku hizi
Aya.
hizi maridadi
maridadi
Ah ah.
sana, maridadi sana.
sana, maridadi sana.
Ah. Oho!
Alkasus
Moja.
Mujarab.
Mujaraba. Naam, karibuni.
Weka vyombo.
Hebu neke.
Weka vyombo.
Ah. Changanya kabisa. Mahaba ya siku hizi maridadi sana, maridadi sana.
Mahaba ya siku hizi maridadi sana, maridadi sana.
Umeweka vitu vyangu eh?
Kila kitu mkas. Hebu onja hiyo testi kwanza. Marhaba. Marhaba.
Kwa kijana, hebu nakuomba mara moja.
Naam. Mimi
Usibague wateja, hebu mpe naye kasusu bwana.
Kusimama wima wakati aliyekuita amekaa chini inaashiria nini? Ni ujemedari ama ni undemwa? Ni nini kile ulichokuwa unawauzia wale?
Alkasus Mujaraba.
Alkasus Mujarab.
Naam.
Ndo kitu gani hiko?
Alkasus Mujarabu ni kinywaji ambacho kenye mchanganyiko wa viungo ikiwemo mdalasini, tangawizi, girigirani, maziwa na asali. Yaani ile ndiyo yenyewe,
Yenyewe yenye nini?
ile yenye kila kitu.
Katika huo mchanganyiko wako hakuna kitu umekisahau? Maana hapa mjini siku hizi watu hawabagui, awe kibonge au kimbaumbao.
Mimi sijaweka kitu kingine chochote zaidi ya mchanganyiko huo huo tu.
Kile kidonge ulichokiweka pale ndio kitu gani? Ndio mdarasini ama ndio iliki?
Kile ni yani kile bila kile wateja hawezi kupata steam.
Kile ni
Kwa hiyo kile kinafanya kuleta muwasho na kupata matokeo hapo hapo kwa haraka zaidi. Ndio maana ninawaekea kile. Nikupe kidogo na wewe labda.
Ndio maana ukawa unachanganya na Viagra ili kuwapata watu, si ndio? Enyi kizazi cha kujiongeza, Shalbat Maudha, Vumbi la Kongo, Alkasusu Mujarabu na mchuzi wa pweza, mnakwama wapi? Zishughulisheni akili yenu ili muweze kuyashinda hayo mapambano, na sio kutwa mnashinda jimu wakati mnapokuwa usiku kitandani mnalala usingizi wa pono. Kwani ni nani atakayeweza kunijibu swali hili? Shokoshugi hubinuka sarakasi 100 kwa dakika 3. Je, PL Liquid atakunywa kreti 7 za pombe kwa dakika ngapi?
Anamzungumza Hashim Sabiti.
Acheni kujifurahisha kwenye songombingo za maisha. Ama kweli teja atabaki kuwa teja hata kama akifariki pusha. Alkasusu Mujarabu ni mti uliopandwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu na unaota pale anapopapenda na si binadamu kama sisi tunachokifanya. Kijana, unawekea wenzako vidonge vya Viagra kwenye kile kinywaji.
Naam.
Wamepima? Unadhani wanaumwa? Sasa ni kipi kinachokufanya uwape dozi wasiohitaji kwenye maisha yao, ama ndio unawazidisha magonjwa? Enyi wauza alkasusu za mitumba, jichunguzeni. Kwa nini mnachanganya vitu visivyohusika kwenye jambo linalohusika? Unawatilia wenzako vidonge, wamepima? Unasema una boost, kwani wao wamegeuka spika za pilipili? Ama kweli otimbi na otimbi na otimbi lie.
Yao.
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo.
Hana timtimu.
Hiyo wewe.
Naam.
Yo hapa. Sogea hapa.
Naomba hivyo vidonge nijue dozi yenyewe inaishia lini.
Mahaba ya siku hizi.
Kwanza ile alikasusi yako chukua. Chukua, sio ukatufanya tuvimbe hapa.
Mchukue.
Tunataka tuvimbe bila sababu.
Hivyo anakuambia mimi nataka matokeo ya haraka nani?
Naam.
Tunajiona wazima hapa, kumbe hamna kitu. Haya, kunywa mwenyewe hiyo.
Naam.
Kunywa mwenyewe.
Kunywa.
Mimi hapa nimekunywa nilipotengeneza.
Kunywa kwanza.
Nisamehe jamani.
Kunywa.
Kunywa.
Kunywa sasa.
Humu nimeweka booster humu.
Aha.
Umeka booster.
Niliweka booster ndio maana.
Kosi mziki au sio?
Ngoja nikawauzia watu wa mbele huko.
Wewe.
Naam.
Tulia kwanza chini. Kwa nini unatokea booster? Na kwa nini unatokea vidonge sisi?
Yule mzee si ashaongea ashamaliza yote.
Hata kama shakashamaliza, kwa nini sisi tufanye mambo kama hayo?
Kwa sisi ya.
Nitakulipeni pesa zenu zote mlikuwa mnakunywa kipindi kile cha nyuma.
Na afya zetu.
Kabisa.
Twende naye ndani. Funga mlango tuingie.
Ah!
Funga na mlango.
Kondo!
Wewe tulia. Tulia.
Kondo!
Tulia.
Tulia hapo wewe.
Unatuuzia kasusi sisi hatuna wapi.
Tulia. Tunatuuzia wewe. Tunatuuzia.
Kondo!
Mbebe.
Unaweka
Mama we, mimi bado mwenzenu mimi.
Baba nani wewe?
Mimi bado mimi sio mimi mwanaume mwenzenu mimi.
tulia, tulia. Simama. Wewe si unaweka Viagra, sisi tukavitumia wapi sasa?
Mimi natafuta maisha eh?
Unataka tukavitumia wapi? Hebu shuka.
Kabisa ni popote mimi hapa yani ni wewe tu hapa bora hata nife shujaa lakini
Haya, potea.
Napotea.
Leo mwanzo na mwisho, usituletee nani zako hapa.
Labda usipite tena.
Na usipite.
Vipi? Mbona imekuja mbele?
Hamna wewe.
We. Amekufa? Ah, huyu mtoto mbona ghafla hivi? Ah, jamani jamani jamani, Mungu huyu. Hebu subiri kwanza. Ah, yes, hello. Mimi hapa mwenyewe. Ya bwana, mambo vipi? Hivi habari nilizoziona katika mtandao hizi habari ni za kweli au? Kuhusu huyu mtoto huyu Kunta sijui Kunta Kunta. Eh. Sasa hebu usongee sana, hebu nisikize kwanza kidogo. Tafadhali naomba unisikilize kidogo eh. Mimi sasa hivi nimefungua akaunti ya kufa kufaana udugu si kufanana. Haiwezekani sindano chomekulwa alafu aje kupona doto ikiuza meka mfuko mmoja. Umenielewa vizuri eh? Sasa ni hivi.
Huyu mtoto baada ya kuona habari mimi nimefungua hiyo ya ndio. Masuala yote ya misiba unayaona, sherehe, harusi, mimi na kikombe nimevitoa baadhi ya nchi. Hivyo vikombe nimevileta nchini. Yaani hicho kikombe ukiweka chai na uji tu, ukikitoa kutoka mkononi mpaka kutoka mdomoni, tayari kitambo imeshapoa. Ndio. Sasa alafu nina majeneza. Nina jeneza hilo automatically likimuona tu marehemu linajifungua. Alafu baada ya hiyo, nisikilize basi. Baada ya hilo jeneza nina kitu kingine, nina maturubai. Hayo maturubai yakifika tu sehemu ya msiba yanajifungua yenyewe, yanajifungua, yanajifungua, yanajiseta, yanajifunga. Ndiyo. Yanajifunga vizuri kabisa. Yanajua hapa kuna jua, ninasogea hapa mama marehemu gani, nina leso kwa ajili ya mama aliyefiwa. Hizo leso automatically kabla hujazitoa zenyewe zishatoa harufu nzuri. Ninazo aina mbili, nina nyeusi na nyeupe. Vikombe ninavyo, majagi ninayo, majagi ninayo ya kisasa. Juu kama yanatoa maua, yanakuliwaza kutokana na wewe jinsi ulivyo. Yaani nina majagi ukiyapeleka msibani yanalia, na ukiyaleta katika harusi pia vigelegele. Nina moja pale jekundu kidogo, Lile neno mtundu kidogo, linalia kina lili sana. Sasa kwa sababu wewe wangu nitakufanyia euro, tufanye euro 5,000. It's not too much. That's why I decided to take this leave, yeah. Yeah, sio kama nimetoka Singapore. Ah, basi naye kulialia kwako nitakufanyia 500,000. Haya basi 50,000. Sawa, 50,000. Sio kama nimeshuka sana kwa sababu wewe ni wangu. Kwa hiyo samahani kidogo, mnasafirisha au hapa hapa tu? Ah, kama mnasafirisha mimi gari ninalo, sina fuso, nina helikopta fulani hivi. Zile helikopta jinsi chini kama zina maboya, juu zinapanga boi, katikati kuna kioo. Sasa kwenye kioo ukiweka picha marehemu inaondoka picha tu, afu jeneza linapaa lenyewe. Kwa hiyo watu wote wanalia msiba, viumbe, upepo linapaa lenyewe bila kushikwa. Ni la kisasa, na machepe ya kuchimba kaburi kutokana na uwezo wa huyo mtu. Msimweke pambe kwa sababu mtu mnamchafua. Alafu pengo lake msilisafishe, tuacheni sisi. Sawa, mimi nakuja basi. Okay, I'll be the way. Yeah, thank you.